Suratul Maida kuanzia aya 27, Allah Subhanahu wa Ta'ala anatuambia watlu naba ibnai Adama, anamwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wasomee watu wako habari ya watoto wawili wa Nabii Allah Adam ambaye ilikuwa ni Qabil na Habil. Watoto wawili hao walifanya nini? Idh qarraba qurbanan, wakati walipotanguliza sadaka zao, mmoja ikakubaliwa sadaka yake na mwingine haikukubaliwa. Yule ambaye ilikubaliwa sadaka yake akamwambia mwenzake, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah azza wa jalla hukubali sadaka za wanaomwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Ukisoma kwenye tafsiri ya Ibn Kathiri ameeleza ilikuwaje, na kuna habari nyingi, lakini alhasil ni kwamba hawa watoto wawili wa Nabii Allah Adam walikuwa wametoa sadaka, na baba yao aliwaambia toeni sadaka mjikurubishe kwa Allah. Kabil alitoa sadaka ya mawele, Habil akatoa sadaka ya naja au kabsh, kondoo. Alikuwa amenenepa vizuri, na wakati ule sadaka ilikuwa haziliwi na watu. Watu kwanza wenyewe ni wachache, sadaka haziliwi na watu. Ilikuwa sadaka zinakusanywa zinapelekwa kwenye atilal, kilima hivi, kisha baadaye Allah azza wa jalla hutuma moto, sadaka ambayo inakubaliwa huchomeka. Walipotanguliza sadaka zao, idh qarraba qurbanan, walipozipeleka zile sadaka zao wakaziweka pale, wakaondoka. Baadaye wakarudi. Waliporudi, Habili sadaka yake imekubaliwa na Allah azza wa jalla, manake imechomeka. Yule mwingine haikukubaliwa, iko vile vile kama ilivyokuwa mwanzo. Basi akawa ana uhasidi ndani ya roho yake, kwa nini yangu haikukubaliwa? Ya huyu mwenzangu kwa nini imekubaliwa? Unaona hasadi zilivyo. Mwenzake akamwambia, innama yataqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah azza wa jalla anakubali sadaka za wanaomwogopa Allah azza wa jalla. Kabili akamwambia ndugu yake ya kwamba mimi nitakuua, laqtulannak, nitakuua. Uhasidi unafika daraja hiyo, hasidi hufika daraja ya kumuua mtu. Haya mambo ambayo watu wanatukanana kwenye mitandao hawajapata fursa ya kuyafanya mabaya, lakini kwa yale maneno ambayo yanapitika, unaona wazi huyu mtu akipata fursa ya kuketi karibu na huyu anayemtukana namna hii aweza kufanya kitu chochote. Na mara nyingine watu huogopa kwa kuwadhuru wengine, kwa kuwafanyia vitu vingine vibaya, kwa sababu anajua fulani, mimi nishaonekana tayari kwenye mitandao ya kwamba mimi najibizana na fulani, namwambia fulani mambo kadha kadha kadha, likitokea jambo isije nikashukiwa mimi, hilo tu. Lakini kwa yale maneno tayari wanafikia hadhi hiyo ya kuhusudiana na kufanyiana mambo mabaya zaidi. Kabili alipomwambia mwenziwe nitakuua,